Naombeni sana kwamba mkesha huu tunaokesha hapa, wacha watu wawatukane. Kila mara nasema kuna mikesha huko inaendelea ya watu wanakunywa bia. Wale watu hawajalogwa. Lakini sisi tuliokuja kwenye neema ya Mungu hii kusikiliza neno la mpako mafuta, eti sisi tumelogwa. Yaani sisi tunaotoka tumeshiba neno tumelogwa. Wanaotoka wamelewa hawajalogwa. Bwana pewe sifa sana. Ukitaka kuishika pindo ya Yesu Kristo usiachie. Na kama unaiamini madhabahu ya Ngomeni usiachie. Na kama unamwamini kuhani usimwachie. Na kama unaamini msalaba unaponya usiachie. Na kama unaamini damu ya Kristo inanena usiachie. Kwa sababu ndani yake ndiyo kuna neema ya uzima na neema ya uhai. Watu mtaani wanaongea mambo ya hovyo wakikuta watu wengi hapa. Wanasema haiwezekani, wale wana dawa za Nigeria. Kama dawa ya Nigeria inatukusanya kwa pamoja, kachukue na wewe. Kama dawa ya Nigeria inatuweka usiku huu, inatunyima usingizi, kabebe na wewe dawa hiyo. Lakini wanaosema hivyo wameishia kuwa na watu wawili watatu kwenye makanisa yao, wameishia kuwa na wivu mkubwa katika madhabahu hii. Shikeni pindo ya Yesu, maana Mungu ameshawasha tambi juu yenu. Isimamieni kweli mnayoiamini, wala msibabaike. Mimi najiuliza, watu wanakesha kwenye magesti huko sasa, wala hawajalogwa. Wanaokesha kwenye magesti hawajalogwa na michepuko kule hawajalogwa.
Hapo.
Lakini sisi tunaokesha hapa kwenye madhabahu Ngomeni, eti tumelogwa.
Hapa. Hapo.
Hebu pigeni makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Wamama vigelegele. Yes.